Katika kaunti ya Kitui wanairai serikali kujenga chuo kikuu cha South Eastern Kenya katika kaunti ndogo ndogo ya Mwingi ya Kati. Ombi hili ni baada ya ujenzi wa chuo hicho kukwama kwa miaka 9 sasa. Mwandishi wetu Lina Musangi na maelezo zaidi.
Miaka 9 iliyopita, gavana wa kwanza wa kaunti ya Kitui Julius Malombe alizindua rasmi kuanzishwa kwa ujenzi wa chuo kikuu cha Seku katika eneo la Kanzoka, kata ndogo ya Kivou, Mwingi ya Kati. Ujenzi wa chuo hiki ulikuwa ushirikiano kati ya serikali ya Kitui na ile ya kitaifa. Baada ya gavana Malombe kutoka uongozini, ujenzi wa chuo hiki ulikwama.
About Seku Mwingi campus. We pray that the government may be able to work with the university in Kitui, with our professor, the VC there, to make sure that this campus is actualized. It's been a while, and the people of Mwingi are really always looking at the fence, looking at the gate that is not finished, look at the master plan that has been done, and we pray that we can get this place
Kwa sasa sehemu hii ambayo ni ekari 33 na ilinunuliwa na wasomi wa Mwingi na kuikabidhi kwa uongozi wa chuo hiki imebakia mahame.
Tumainia sana kupata university kwa sababu area ya Mwingi yote Mwingi hawana university, na hii ni kilio yetu kwa serikali iliyo na hata kwa serikali ya county. Tuhakikishiwe ya kwamba hii university imeanza na itaendelea na itajengwa, ili kilio cha watu wa Mwingi, the professionals, wakati walienda wakanunua hiyo land, now the land is over 30 million lying there.
to happen. The VC promised us, and we pray that he may be able to actualize it. Mr. VC, we know you're an action man. Please do something for Mwingi Seku campus.
Tumaini ya wakazi wa eneo hili ya kupata chuo kikuu karibu yanazidi kudidimia, huku wasomi wakilazimika kusafiri zaidi ya kilomita 100 ili kupata elimu ya juu.
Southeastern Kenya University campus at Kanzoka. We know the commitment that the Vice Chancellor did. The Senate was also on the ground, and they also promised to have it implemented in this ending year. It has taken a long time, and we want to request the government to facilitate Southeastern Kenya University to actualize this university. We did a lot of mobilization around financial resource mobilization, and the universities, at least for now, we have a master plan. We also have the compound is fenced.
Wasomi sasa wanamwomba Rais Ruto kukwamua mradi huu na ambao utaleta maendeleo katika eneo hili pamoja na wakazi kupata mafunzo kwa karibu.
It will spur a lot of investments in the area. So far, people have even bought land in anticipation of the opening of that university. There will be a lot of investments, commercial in sense, and the area will also have, it will motivate our youth, our young citizens to go for those courses which are being offered there.
To happen. The VC promised us, and we pray that he may be able to actualize it. Mr. VC, we know you're an action man. Please do something for Mwingi Seku campus.
Have that imagination. But if we had a university, others would even want to go to other universities. So we think it will be having a lot of multiplier effect, commercially, socially, economically, and even now academically.
Wakazi wa eneo hili la kaunti ndogo ya Mwingi ya Kati wana matumaini kwamba siku moja chuo hiki kikuu cha Seku kitaweza kujengwa. Nikiripotia TV47 katika kaunti ya Kitui, jina langu ni Lina Musangi.